Angalia wale mabwana watatu ambao kwamba walikuwa katika cave, walikuwa katika kahf, kisha wakafungiwa na jiwe, jiwe likaziba ule mlango, wakawa hawezi kutoka. Waliambizana nini? Jamani, kila mmoja atawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa amali njema zaidi aliyoifanya. Mmoja akakumbuka birrul walidain, wema aliokuwa akifanyia wazazi wake. Mwingine akakumbuka hifdhul amana, kuhifadhi amana. Watatu alisema nini? Asema, ya Rabbi, nilikuwa na binti ammi yangu nampenda sana, ana haja kwangu, nikamwambia nitakukidhia, lakini unimakinishe na mwili wako, nilale na wewe kwanza. Ana haja maskini. Akamwambia sawa, tukutane sehemu fulani. Akifika pale akamwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii pete usiivunje isipokuwa kwa haki yake. Yule bwana anasema, ya Rabbi, nikawacha kwa ajili yako. Nilikuwa na hamu ile tendo, na binti nampenda, binti ammi yangu nampenda sana, lakini nikawacha kwa ajili yako. Nimeambiwa ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema jiwe likasongea, njia ikapatikana, wakatoka. Sasa angalia, utruk, kule kuacha kumeharakisha jiwe, kuacha kumefanya nini? Sasa tujiulize swali, ni mawe mangapi ambayo kwamba tunayo katika maisha yetu? Sisi tuna majabali, so hata si mawe. Lakini pale tutakapotaka kuyaharakisha yaondoke katika njia yetu, tuweze kufanikiwa katika mambo yetu, suluhisho nini? Utruk, wacha.